Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa uhai na kukutana hapa. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye ulishaweza kusubscribe na pia kuswitch on ile notification ya kengele ili pale pindi tu ambapo tunakuwa tunaingiza maudhui yetu au content zetu na kuwa wa kwanza. Sasa leo straight up kabisa ya moja kwa moja nikitokea maeneo ya Sinza kwa Remi, na zumuni la mimi kuwepo hapa na Lokoma TV pia kuwepo hapa ni sherehe kubwa ambayo inafanyika leo hapa kwa Remi kwa Rarumpa kutoka kwenye kampuni ya Empire Lokoma. Empire Lokoma tunajua ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa tamthilia au movie au upande wa bongo movie, na imani utakuwa unaelewa vizuri sana. Kuna series tatu ambazo zinazoendelea na imani watazamaji, wapenzi wa vingamuzi mshaweza kukutana nazo, Lawama, Wimbi, Maji ya Shingo, zote hizo ni series ambazo zinazalishwa katika kampuni ya Empire Lokoma. Sasa Empire Lokoma leo wameamua kujumuika kwa pamoja kuweza kufanya sherehe. Sasa kikubwa, sherehe hii inahusu nini na kitu gani, labda kwa nini sherehe Empire Lokoma leo ameifanya, hapo baadaye utaweza kujua. Na kikubwa nachokuomba, endelea kuwa na mimi tu kwa sasa hivi niende kukuonyesha mazingira ambayo yapo kwenye sherehe hii au yameandaliwa kwa ajili ya sherehe hii ya Empire Lokoma. Lakini sherehe ni ya nini? Inahusu nini? Kwa nini wamefanya Empire Lokoma? Na Lokoma TV tupo hapa kwa ajili ya kucoverage, utajua hapo baadaye kwa sababu Johari Bongo Movie, dada wa kike ambaye ana tuzo yake, Johari Chagula, ni mkurugenzi pale pia na ni muhusika kiongozi mkubwa sana katika Empire Lokoma, na pia kuna viongozi wengine ambao wapo pale, wote wataenda kusema hapo baadaye. Sasa nichukue time yako kukuonyesha huku ndani kukoje. Karibu sana. Naam, mtazamaji, kama unavyoweza kuona mazingira ya ndani ndio yalivyo hivi. Sasa hapo baadaye baadaye hapo madamu ataweza kuja kusema jambo kuhusiana na kitu gani au kwa nini leo Empire Lokoma ameweza kufanya sherehe hii na kuweza kukutanisha watu wawili watatu. Wageni wameshaanza kufika. Na kama unavyoweza kumuona the main mwenyewe, boss mwenyewe yupo hapa. Boss, shikamoo, boss, shikamoo, heshima yako.
Marahaba.
You good lakini?
Safi.
Pole sana kwanza, najua katika maandalizi mambo ni mengi. Watu wanasubiria kujua hasa nini leo Empire, kwa nini imeamua kufanya sherehe kama hii kukutanisha watu wengi, na wanatamani hasa kujua Johari kwa nini leo ameamua kufanya kitu kama hichi. Kwa juu juu tu labda ambao wanatazama, unaweza kuambia kitu gani?
Cha kwanza napenda kuambia kwamba leo ni siku ya shukrani duniani na sisi kama Empire Lokoma tuna foundation yetu ya kuamua kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo tumeamua kutoa kwa watoto, kufurahi kwa watoto, tuweze kurudisha shukrani zetu kwa watoto. Kwa hiyo ndio maana leo tumeamua iwe ni siku ya watoto zaidi.
Na hawa watoto wanavyomaanisha ni watoto aina gani, labda wanatokea wapi na mmewapataje watoto wako au ni vipi?
Hawa ni watoto ya vituo vya watoto yatima na tumewapata kwa kufanya maombi, kwa sababu sisi Empire Lokoma mara nyingi huwa tuko pamoja sana na watoto hawa. Kwa hiyo kwa leo tumeamua tu kufanya ile nani ya pamoja, tuwe nao, tuweze kula pamoja, tuweze kukaa pamoja na tufurahi pamoja.
Haya, tushukuru, hongera sana lakini kwa tuzo. Na mengi hatujaongea, nitakutafuta madam.
Asante. Asante sana.
Bwana, mambo kama hayo ni mengi, na madam kama alivyoweza kusema, kikubwa ni ku Thanksgiving au kutoa zile shukrani ambazo alizokuwepo nazo. Moja ya mwaliko wa mgeni mwaliko, Lucy yuko hapa. Lucy, habari mami? You good?
Yes, I'm good.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwanza kwa tuzo, hatujaonana tangia umepata tuzo.
Asante, nashukuru Mungu.
Bwana, unajisikiaje kwanza kwa ushindi huo? Unajua bado watu hawajakupata kivile, lakini career yako naona inakuwa kwa ukubwa sana.
Watu wameshanipata.
Una miaka mingapi tangia upo kwenye hii industry labda?
Nimeanza 2017 kwenye tamthilia na tamthilia zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo mpaka dakika hii watu wameshanipata.
Unahisi labda Lucy una kitu gani cha tofauti ambacho kimekufanya upate tuzo, na ukiangalia sio tuzo ya Tanzania tu, ni nje ya mipaka?
Yeah, hii ni international. Mimi nafanya kazi kwa bidii, nazingatia maadili ya kazi, lakini pia naangalia character ambayo nimepewa na naitendea haki. Nadhani ndio maana nimedeserve kupata hii tuzo.
Kitu gani ambacho kinakuhuzunisha sana kwa wale wadada ambao Bongo Movie tena hususan washapata majina lakini hawafocus kwenye ile engo ambayo Watanzania wamewajua, wako busy siku hizi na mambo mengine? Kitu gani ambacho kinakuumiza?
Hakuna kinachoniumiza. Mwisho wa siku kila mmoja anajua nini anataka kwenye maisha yake. Kwa mimi yani si deal na plani za mtu, kila mtu anajua anataka nini. Kwa hiyo inawezekana yeye pale ndo mafanikio yake aliyokuwa anayataka.
Sawa, tunakujua kama actress.
Yes.
Wasanii wengine tumeshaweza kuona akishapata jina kidogo anabadilika, anaimba, anafanya vitu vingine. Tuko kujua hapo baadaye labda tukutegemea kwenye upande tofauti na mambo ya kuigiza.
Maisha yana formula na unapotafuta unatakiwa usijifunge kwenye box. You have to think out of the box. Kwa hiyo you just wait for the surprises.
Nashukuru sana. Na leo tumekuona umeweza kufika kwenye sherehe ya Empire Lokoma amefanya. Ukaribu wako hasa wewe na Empire Lokoma, tunaona kazi, kuna ukaribu mwingine tofauti na hapo labda?
Kazi, sababu tamthilia yetu ya Wimbi imefanya vizuri na mimi kule ni supporting actress na hiyo Wimbi ndio imenipa hii tuzo. Kwa hiyo ni ukaribu mkubwa sana wa kazi. Yes.
Uwepo wako hapa leo ni nini labda?
Nimefurahi sana sababu tunavyorudisha shukrani kwa watoto ni kitu kikubwa sana. Watoto wanavyofurahi na sisi tunaendelea kubarikiwa. Kwa hiyo hii ni kubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Sababu tungeweza kwenda kulewa, sijui kunywa, kuenjoy kule na marafiki, lakini tumeamua kuja kutoa tabasamu kwa watoto. Kwa hiyo hii ni kubwa sana kuliko kila kitu.
Kwa nini maisha yako unapenda kuweka private sana Lucy?
Sababu ndio mfumo wangu wa maisha.
Hauamini kwenye kiki wewe?
Siamini kwenye kiki.
Umeolewa lakini?
No comment.
Why no comment? Haya bwana Lucy, nikuache bwana. Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona ni mmoja ya mgeni mwaliko katika sherehe hii, na tunaweza kujua na tuzo yake kutokea katika Zikomo Awards ambazo zilifanyika pale Zambia, na mambo mengi yanaendelea. Wageni ni wengi ambao wameshaweza kufika hapa na vitu
Yeah.
kama unajua wewe ni mhusika wa nini hasa? Maanake tunaona tu Wimbi huko inachukua tuzo na vitu kama hivyo. Wewe ni mhusika kwanza kwenye Wimbi labda?
Ndiyo, mimi ni makeup artist wa Wimbi series. Yes.
Eh bwana, kwa hiyo wasanii wote tunavyoona vile wanapendeza ma makeup nini,
Yeah, ndo mimi na
wanaume nao wanakuwa wanafanyaga makeup.
ndiyo wanafanya.
We usiniambie
Yeah. Kuna makeup za wanaume, kuna makeup za wanawake.
mwanaume unapakaje poda? Hebu nieleweshe kwanza, hiyo inakuwaje? Mwanaume akitaka kupaka poda, poda yake inabidi iweje? Hii ndo ya kiume ya kike?
Kwa mwanaume hautakiwi kumpaka ile sana, yani ni simple tu kwa sababu ya kuleta muonekano mzuri kwenye kamera. Lakini kwa mwanamke yeye anaweza kupaka makeup wakati wowote, ila mwanaume mara nyingi ni kwa ajili ya special occasion zaidi zaidi, hasa akiwa anachukuliwa picha yani.
Mambo ya midomoni, lip shine, sijui lipstick, mwanaume anapaka hivi.
Wanapaka, lakini
Sinaonaga kina Lei akina Kanumba midomo yao sometimes inawaka hivi na ng'aa, unajiulizaga hii picha au ni lip shine?
Tunapaka na lip shine kidogo kuwafanya wawake kidogo wawe ma handsome.
Eh bwana, mambo ni mengi sana. Huyo ni makeup artist katika Wimbi ambayo imechukua tuzo. Waalikwa ni wengi sana. Ah, brother, mambo vipi mzee wangu? Karibu, hebu nyanyuka hapo kwanza tupige story moja mbili tatu. Ah, ongelea kana mimi.